Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea mambo makubwa na magumu kwa akili za kibinadamu. Kwa kweli nilikata tamaa. Nilikuwa na tatizo la mgongo ulikuwa unanisumbua sana. Nikawa nimezunguka mahospitali makubwa. Wakawa wananiambia nilienda hospitali moja kuonana na specialist wa mifupa. Akanipima, Ikenywa inaitwa. Akaniambia mifupa pingili zimesagika kutokana na maswala uzazi. Zimesababisha mpaka pingili zimesagika. Nikatoka hapo nikakutana tena na specialist wa Muhimbili, akasema pingili zako ndio zinaonekana kama zimesagika lakini zimebanana kutokana na uzazi. Wakati najifungua mtoto wangu wa kwanza nijifunguaga kwa operation. Baada ya siku 6 ile operation ilitatuka. Mshono ulijiachia, yani ulijiachia wote. Baada ya hapo mshono ulikuja ukawa unasumbua, ukawa unatoka mausaa na maji, kwa hiyo wakawa wameshindwa kunishona tena kwa sababu ya hilo tatizo la mausaa na maji yalikuwa yanatoka hapo. Wakasema kwamba huu mshono tu tunakuwa tunakukamua mausaa mpaka atakapofunga tutaangalia kama tukushone au iweje. Baada ya miezi kama 4 mbele ule usaa ndo ukaja ukakata. Hapo nilikuwa naenda hospitali nakamuliwa narudi. Nakamuliwa wananifunga tu kanga, wananiwekea mapamba ili ule utumbo usitoke. Narudi nyumbani. Baada ya hapo mshono usaa ulivokata, wakawa wananiambia njoo tu hospitali hatukushoni tena. Kwa hiyo tutakuwa tunakuwekea tu tunakumwagia nani asali. Yale manyama ya ndani yatakuja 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 yatakuwa yanapanda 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 mpaka yatatokeza tu nje, tutakuwa tukushoni tena. Kwa hiyo imeenda hivyo nikawa naenda. Baada ya hapo kweli manyama yakawa yanakuja yanasogea yakajitokeza kwa nje. Akasema basi kwa sababu yameshajitokeza sasa yakavuka kabisa, akawa amejitokeza manyama mengi. Wakasema naomba kwa tunakuangalia nani yako ni bado mbichi, kwa hiyo kama miaka 5 usibebe mimba. Toka mshono ujifunge siku hata mwaka mmoja haukuisha nikashika mimba. Na nilikuwa sijui kama mjamzito. Nikaenda baadaye nakuja kujijua, nikaenda Amana kunipima, akasema kweli wewe ni mjamzito. Tukiangalia mshono mbichi ndani kabisa, yani sijui vipi wewe. Wakaanza sasa baadaye kunisaidia yule dokta, maana nilikutana na specialist. Akaanza tu kunitukana, toka, akanifukuza, yani sijui shetani alimuingilia hata sielewi. Akasema toka, hatukutaki, kafe huko. Yani mpaka mimi nikasema hivi wewe ni daktari au? Mimi nikaondoka, kabidi niondoke. Nikakutana na madaktari wengi, yani at least kama watano hivi. Wote wananiambia mshono wako mbichi, kwa hiyo mimba hauwezi kukaa na hii mimba, tuutoe kwa sababu utavyoendelea kutanuka mshono utakuja tu utajiachia. Mshono hauwezi, yani haiwezekani kubeba mimba. Baadaye ndo nikakutana na Mungu mwenyewe aliyeruhusu aingie na kusudi na huyu mtoto. Hii mimba mimi sikutoi, na ni specialist wa wanawake. Sema lakini we Bennett na mimi hali yoyote utakaojisikia uje, hali yoyote uje na usifanye kazi yoyote. Na nilikuwa mimi sina msaidizi. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya kazi hivyo kidogo kidogo. Nikienda hospitali kunipima, daktari ananiambia unafanya kazi, mshono wako unaona kabisa kama siuelewi, kama una kreki. Kazi. Nikasema mimi daktari sina msaidizi, nifanyaje? Nikamwambia Mungu kama umenikusudia, na kwanza Mungu nahitaji nikuone wewe, kama umekusudia mimi nife kwa staili hii, sawa, mimi najikabidhi tu mikononi mwako basi. Kweli ilivyofika miezi 8 nilinyanyua siku hiyo ndoo ya maji ndogo, ndo nikasikia mshono unaachia kwa nje, kwa ndani 8
Umeachia. Hapo ana mimba ya miezi 8, mshono ukaachia pwa.
kaachia ndani. Nikawa nimekaa sasa, kila nikisema mama ananiambia mbona wewe nakuona kama hali yako sio ya kawaida. Nikasema kweli mama, nimenyanyua hivi nimeona mshono umefanya taa kwa ndani, sasa sielewi ni kitu gani. Kidogo nikaanza kuvimba, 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 kujaa.
Ikabidi nikimbizwe hospitali. Kimbizwe hospitali kupima ultrasound, wananiambia mbona mshono ulishafumuka? Mtoto anataka kutokea hapa, fumue huu hapa tokee, yani hatari, kimbiza huyu theater haraka. Nikamwambia mama subiri, nikamwambia subiri kwanza mama, naomba uniongoze toba. Kama mimi nikifa basi niende tu mbinguni.
Niende mbinguni.
Nikipona basi, maana mimi sielewi. Yaani sielewi. Ikabidi mama aniongoze sala toba, manesi wale wako, na hapo nipo kitandani ndo nimeshawekwa naenda sasa theater. Ndo nikaenda kule wakanipasua, yani ile kwa haraka haraka ile kunipasua akatoa mtoto. Katika kunishona sasa wakawa wamekosea. Nyuzi zile za plastiki ambazo hazitakiwi kushona kwa ndani zikashonewa kwa ndani.
Ndo akashonea ndani. Umeyasikia mambo? Nyuzi za plastiki ambazo huwa ni za nje, ngozi ngumu ya nje, wao wakashonea ndani.
Baadaye narudi siku ya 9 niende kutolewa na, yani walishona nje plastiki ndani plastiki.
Ay, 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 ay.
Sasa madaktari wale naenda kutolewa nyuzi siku ya 9, kila wakivuta hivi, mbona haitoki, wameshonaje shonaje? Wakavuta damu zikaanza kumwagika, wakasema we dada wewe, itabidi hapa fyeta tena, wamekosea, wamekushonea nyuzi za plastiki ndani. Sijui dokta gani huyu. Fyeta tena dada, ndio hivyo tunaokoa tu maisha yako. Ukikataa basi ndio unakufa. Kwa sababu hizo nyuzi hazitaki kukaa ndani. Ikabidi tena ndio niende fyeta, kanipasua tena kutoa nyuzi zile za ndani, wakaanza tena kunishona. Yaani utafikiri ndio nimefanyia operation tena upya. Nilipotoka pale, na hapo hapo wakati wananifanyia wameshamaliza wanashona sasa kwa huku juu, ganzi ikaisha. Kwa hiyo nikawa nasikia yale maumivu makali wanatoboa.
Unavyoshonwa.
Nikasema nikawa napiga makelele. Kwa hiyo mwanangu akunyonya. Ila jina la Bwana sasa kikabaki ni mgongo, sababu ile kutoboa toboa mgongo ndio ukawa unanisumbua sana. Ndio hivyo nikawa nazunguka hospitalini, wananiambia pingili zimejisaga, pingili zimebanana kutokana na uzazi. Kwa hiyo nilipokuja mahali hapa jana, nilikuja nimekaa hapa naona kabisa kama kuna kitu kizito kimekaa hapa, yani mgongo, yani ukianza kuvuta mpaka huku kwenye nyayo za miguu kunakuwa kama kuna kidonda ambacho nikikanyaga hivi kama nakikanyagia kidonda kibichi. Ila baada ya maombi kwa kweli, maana ilifikia hatua mpaka nikawa silali kwenye godoro, nalala chini usiku, nalala chini, kitanda na kiasha na nalala chini, ndo angalau nitaamka asubuhi ndaweza hata kufanya vikazi vyangu. Ila nikisema nilale tu kwenye godoro, yani siwezi kitu chochote kufanya. Kwa hiyo nikawa tu nalala chini. Ila baada ya maombi, yani leo nimelala vizuri, nimelalia godoro, nimelala vizuri na nimeamka.
Kwenye godoro.
Kwanza nimelala nimepitiza hata muda wa kuamka, kwa sababu nilikuwa kila ikifika tu saa 7 mimi naamka. Kila kitu kinachoendelea nje mimi nakisikia, kama polisi jamii wakipita mimi nasikia. Yaani kila kitu kinachoendelea nje, kama watu wanakimbizana kama ni, mpaka ikifika kwenye saa 9 hivi, niuma mgongo na niuma. Kweli mke wangu umepona. Umepona. Tena leo akaniambia basi nenda na huyu mtoto ili wakamuone. Sema sasa nikawa nimechelewa. Akasema nenda ukamuone kwa sababu mtoto ndio ni mzima mwenye afya lakini amechelewa kuongea. Akasema nenda na huyu mtoto bwana, nenda na huyu mtoto akaombewe aongee vizuri.
Sawa.
Sasa akina mama wakawa wananiharakisha, bwana unachelewesha, tuondoke, tuondoke bwana, mwache.
Kwa hiyo umemwacha mtoto.
Kwa hiyo nikamwacha mtoto, lakini kesho.
Kesho utamleta.
Amina.
Yule atakuwa mhubiri kama mimi.
Amina.
Kwa hiyo kama kuna mhubiri aongei basi huyu atakuwa wa kwanza. Sasa ili awe mhubiri sinabidi aweze kuongea. Sawa.
Amina.
Asante sana. Lakini pia ulikuwa ule mshono, kumbuka alichanika, wakashona vibaya, wakachana tena. Kwa hiyo maana yake tumbo lilikuwa na alama kubwa za waziwazi za mishono. Jana baada ya maombi nilimwombea, Roho Mtakatifu akaniambia anafuta na mshono kabisa. Sio anapona, unafutwa. Akaenda kuangalia nini kilichotokea ulipokwenda kuangalia mshono.
Yaani cha ajabu kwa sababu mshono ulikuwa kutoka hapa mpaka hapa. Yaani walichana kama sijui wanachana ng'ombe. Kwa hiyo ule mshono ukaona madude madude, yani manyama manyama tu yamekaa shagalabagala. Alafu ulikuwa nikigusa hivi siwezi, yani unakuwa kama ndani mbichi, kuna maumivu makali. Lakini jana Cha ajabu mtumishi alivyoniombea hapa akasema na ufuta umshono. Nilivyoenda yani kama nikigusa hivi naona tu kumebaki tu flat, kila nikigusa hivi naona flat, afu ya maumivu kila nikigusa tumbo yale maumivu yani siyasikii tena. Mpaka leo mwanangu ana mtindo nikilala hivi anakuja ananilalia kwa juu hivi, naambia wewe unaniumiza hivi.
Huwa anakuja.
Ila leo kaja kajibwaga tu, nikasema we, nikakumbuka tu nikasema sijisikii maumivu. Lakini yani sijisikii maumivu na ule mshono, yani hata ingekuwa inawezekana mngeniona, lakini du. Lakini mshono kwa kweli yani si nisemeje, hamna yale mavimbe mavimbe yale hamna.
Lakini pia ulikuwa na miwani. Leo sasa hujaibeba.
Lakini pia nilikuwa na miwani, nilikuwa na tatizo la macho
Tangu lini?
toka namaliza shule ya msingi darasa 7.
Tangu lini? Mwaka gani
Ulikuwa mwaka 2009.
ndio ulianza kuwa na shida ya macho?
Na nilikuwa na shida ya macho, navaa miwani.
2009 hadi leo ni miaka mingapi wanaojua kuhesabu? 15.
Waliniambia huu mishipa yangu imelegea, kwa hiyo haina nguvu ya kuangalia bila kusaidiwa na miwani.
Hawezi kuona kawaida bila kusaidiwa na miwani.
Namshukuru Mungu, ile jana nimerudi, nilivyovua hapo nimekaa mpaka nilipofika leo kwenye mida ya saa kitu kama saa 7 hivi ndo ghafla nikaa nasikia hapa pamefanya ta, yani kama kichwa kinataka kufunuka hivi, maumivu makali, nikawa nakemea nakemea nakemea, nikawa nasema sasa mume wangu alikuwepo hapo akasema we chukua miujiza unafanyika kidogo kidogo, Mungu naye si anaona, anakuponya kidogo kidogo.
Miwani yako.
Nikawa tu nasema wewe mbona unataka kunikosesha imani yangu? Sasa wewe chukua miwani, hata Mungu naye si anaona bwana, anakuponya kidogo kidogo. Sasa hapo unatulilia lilia nini? Kama una imani usilie. Nikawa nasema lakini najisikia maumivu, yani mpaka macho yakabadilika. Nikasema kwa kweli subiri tu nichukue miwani. Nikavaa kwa muda kama wa dakika 5 hivi, nikawa nimeenda kwa mamangu mdogo kumwangalia bibi. Akaniambia, "Hey, wewe tumesikia umepona, mbona tena umevaa miwani?" Nikasema ndio nimepona, lakini ndio hivyo, Mungu ananiponya kidogo kidogo. Lakini toka pale nilivyorudi nyumbani nikasema miwani toka hapa. Tena nikamwambia mume wangu, afu hii miwani ningejua tu ningeiacha pale kanisani kwenye madhabahu pale. Maana huyu sasa naona ni shetani. Akaniambia sasa si ungeiacha tu. Sasa kwa nini umerudi nayo? Nikaivua nikaiweka huko.